Mkoani Tanga. Tuelekee sasa mkoani Tabora ambapo kufuatia mgogoro wa uvamizi wa kiwanja cha TBC katika eneo la Ipuli manispaa ya Tabora, mkuu wa mkoa huo Aggrey Mwanri ametoa muda wa wiki 3 kuanzia leo manispaa hiyo kumaliza mgogoro huo kwa kuwaondoa wavamizi.
Pamoja na agizo hilo la mkuu wa mkoa, nalo baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Tabora limewasimamisha kazi watumishi wake wanne wa idara ya ardhi kwa tuhuma za kuuza kiwanja kimoja kwa mtu zaidi ya mmoja na kusababisha migogoro mingi ya ardhi katika manispaa hiyo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Tabora limekuja baada ya siku 10 tangu mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba atembelee mkoa wa Tabora na kujionea uvamizi mkubwa katika kiwanja cha TBC namba 55 Kitaru VV kilichopo eneo la Ipuli manispaa ya Tabora.
TBC wana hati, TBC walishatoa notice, kwa hiyo kilichobakia ni kutekeleza tu taratibu za kisheria, kwa sababu ili eneo walipewa TBC, hili ni eneo la umma. Haiwezekani watu wachache tu wakawa wamevamia na kwa ajili ya matumizi yao binafsi, na wakati kuna matumizi ya umma kwa ajili ya Watanzania wote. Nadhani hilo ndio la muhimu zaidi, kwamba haonewi mtu. Cha muhimu ni kwamba wamepewa taarifa mapema ili watii sheria na taratibu zingine ziweze kuendelea.
Kufuatia mgogoro huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameagiza halmashauri ya manispaa ya Tabora kumaliza mgogoro huo ndani ya wiki 3.
Eneo lile kwa kumbukumbu tulizo nazo ni mali ya TBC. Tusaidie mkuu wa wilaya, wanataka kufanya kazi kwa wanafanya business pale. Amekuja kiongozi wa lile shirika Dr. Rioba amekuja hapa, tumalize kile jambo tuishi. Na mimi ni commissioner nasema natoa kipindi cha wiki 3, zoezi hili liwe limekwisha. Na kiwanja wetu tukikukuta kule ndani unaelekeza tunakutazama kwa jicho la dharau na bila heshima.
Amesema TBC ni chombo cha umma, hivyo halmashauri hiyo inatakiwa kushughulikia mgogoro huo haraka iwezekanavyo.
Chombo chetu kinaitwa TBC kimepata mali, kinataka kuelekea usikivu wa TBC hapa watu ni tatizo, uongozi kuonekana kabisa hapa ni tatizo. Leo wanataka kuimarisha kituo kile kifanye kazi nzuri ili wananchi wapate elimu nzuri, wapate habari. Alafu mtu mwingine anakuja katikati anataka kuzuia jambo hilo. Chombo hiki kinaitwa TBC, lazima tukishike mkono kama tunavyomshika mtoto mdogo mkono asigonge magari.
Naye mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Leopold Ulaya amesema baraza la madiwani wa halmashauri hiyo limewasimamisha kazi watumishi wake wanne wa idara ya ardhi ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili.
Watumishi wanne wafuatao: Stanley Yungi, Lazaro Ilagila, vile vile wako wawili ambao hatuko nao hapa walishahamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Tabora, ambao ni Mohamed Matola na vile vile yupo Alan Mato. Kuanzia leo ni kwamba hawa watumishi ambao nimewataja wasimamisha kazi kupisha uchunguzi ambao utafanyika.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.